Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald na hapa leo tunazungumza kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz, ambacho ni interview aliyoifanya kupitia kituo chake cha Wasafi kwenye kipindi cha The Switch. Interview ambayo amezungumza mambo mengi sana yanayohusu muziki, maisha yake na mengineyo mengi sana. Sasa hapa sisi tutazungumza kidogo kama pengine unajua unaweza kuwa umekutana na interview ndefu sana. Kwa hiyo tuta highlight tu yale mambo makubwa ambayo ameyazungumza na pengine watu wengi walikuwa wanatamani kusikia kutoka kwake. Kwanza vipi, uko fresh?
Kama kawaida, kama kawaida, kama kawa.
Before tujaanza, najua unakuwa na zile expectations ama matarajio ya ukisikia fulani anahojiwa.
Yeah. Yeah.
Hata kama sisi tunaofanya interview pia kuna kitu ambacho unakuwa unakitafuta kwa yule source ama mtu ambaye unamhoji.
Mm. Mm. Yeah.
Ulitarajia hiki ambacho Diamond amekijibu leo, ama wakati unasikia Diamond anakuja kuhojiwa ulidhani labda ataongea nini?
Kuhusu majibu yake sikujua atajibu kitu gani, kwa sababu unaweza kawa unatamani kusikia kitu fulani, lakini majibu yanategemeana na mtu ambaye anahojiwa.
Yeah.
Lakini nilikuwa natamani sana kusikiliza kuhusu issue ya Harmonize alivyoongea siku ile airport pale na baadhi ya vitu, lakini pia kubwa mtandaoni sasa hivi ukitembea ni kuhusu issue ya yeye na mahusiano yake ya kimapenzi na Zuchu. So makubwa ilikuwa ni hayo, lakini pia machache kuhusu EP yake, umeona maandalizi yalikuwaje, hizo ngoma, kolabo, kwa nini Bongo kolabo mbili tu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini makubwa kabisa mahusiano yake na Zuchu, lakini pia na issue ya bwana Harmonize.
Yeah.
Yeah.
And of course ameulizwa kuhusiana na hayo yote Harmonize, mahusiano yake na Zuchu kama ambavyo tetesi zinasema.
Yeah.
Amezungumza pia kuhusu 4 First of All EP yake na kila ngoma alikuwa anaelezea pale nini kili inspire kuandika na nini.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana.
Mm.
Sasa sisi tutaenda haraka haraka kwa vile vichache ambavyo amevizungumza.
Yep.
Kwanza, jambo kubwa ni la Rayvanny ambaye ilikuwa ni tetesi zimesambaa huko mtandaoni kwamba anaondoka WCB.
Mm. Mm.
Ikasemekana kwamba Diamond amemnyang'anya gari ile Prado ambayo alikuwa anatembelea.
Mm. Prado ile, yeah.
Alafu ikadaiwa pia kwamba Diamond anataka bilioni ili kumruhusu Rayvanny atoke WCB.
Yeah.
Rayvanny akaja kuulizwa, tulimuuliza by the way ile siku alikuwa na press yake pale wakati ametangazwa kuwa balozi wa ile beti ambayo anaitangaza sasa hivi, akaongea kwake.
Mm. Yeah. Mm.
Diamond leo amekuja kujibu hapa akisema kwamba sio kweli Rayvanny yuko WCB na hayo masuala ya kunyang'anywa gari ni vitu ambavyo haviwezekani kwa sababu kwa hela anayoingiza Rayvanny gari ambayo imetajwa kunyang'anywa sio issue, angeweza kuinunua.
Mm. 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 Yeah.
Akatolea mfano pia wimbo wa Mama Tetema ule ambao umerudiwa wa Maluma kwamba Rayvanny katika mgao wote, katika pesa ambayo iliyoingia mgao wa Rayvanny amepata ndani ya mwezi mmoja dola 100,000 ambao ni zaidi ya milioni 223 huko, au sio?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunazungumzia milioni 200 ambayo anasema kibongobongo ungeweza kutafuta gari kama hizo Prado tata tatu ukazipata.
Mm.
So amekanusha hiyo kwamba Rayvanny alinyang'anywa gari kama ambavyo wengi walikuwa wanadhania huku mtandaoni. Najua pia wewe ulikuwa unaisikia sana hii story.
Yeah, kweli nilikuwa naisikia kwa muda mrefu kabisa, na kwa majibu ya Diamond, kwa jinsi ambavyo amejibu, kama hiyo ngoma ndani ya mwezi msanii kapata zaidi ya milioni 200. Mmoja amesema miraba, amesema kapata yeah, zaidi ya milioni 200, unajua kwa mwezi mmoja kwenye ngoma ambayo ameingiza.
By the way ni milioni 231.
Unaona kabisa uwezo wa kununua Prado hata mbili au tatu kibongobongo unawezekana. So kama kanyang'anywa kwa sababu ya pengine kudaiwa, je, kwa hiyo pesa ambayo ameingiza anaweza akanunua hiyo gari, sio issue.
Yeah. Kwa hiyo gari sio issue kwake.
Kwa hiyo nilikuwa naamua kusikia majibu ya Diamond kwa hilo atasemaje. So kwa hiyo ambacho amekijibu hakuna mantiki ya msingi hapo kama pengine amenyang'anywa.
And before tujaendelea, kitu ambacho nimekigundua leo kwa Diamond, unajua kuna ile level ya msanii unafika katika point ambayo umefanikiwa, kuna baadhi ya vitu unaacha sana kuzungumza.
Mm. Mm. Yeah.
Mfano masuala ya ugomvi wake, sijui Harmonize na wengine na nini.
Mm.
Uliona zamani ingekuwa ni Diamond yule tunamjua zamani, leo angepasuka sana.
Mm. Geua sana sana.
Plus kile ambacho alikizungumza Harmonize pale airport, tutakuja kuzungumza baadaye, lakini tu kwa kifupi ni kwamba kingine nimekugundua hicho kwamba amekuwa ni mtu fulani ambaye sasa hivi anataka amzungumze sana mambo yangu yanayonihusu zaidi, ama swala la bifu pengine sitaki kuwapa airtime watu wengine kuonekana na wapatia kiki na mambo kama haya.
Yeah. Mm. Mm.
So jambo lingine ambalo amelizungumza ni kuhusiana na kutoa EP 4 ama First of All, ambapo anasema kwamba jina lilitolewa na shabiki.
Mm. Mm.
Shabiki tu aliandika, yes, shabiki akaja kupendekeza hilo jina na yeye akapendekeza, na sababu ya kuita First of All ni kwamba ni mwanzo tu, kwa sababu tunafahamu aliahidi kutoa album ambayo ilikuwa itoke mwaka jana mwezi wa 12 kitu kama hicho, ikaahirishwa, Kawa kuna ukimya, baadaye akaja kubadili mawazo, akaja na wazo la kuja na EP.
Yeah, aliuliza pale swali. Yeah, first of all. Mm. Mm. Yeah. Mm.
So anasema huu ni mwanzo na ameweka mawe mengine mengi sana ambayo anasema yanakuja kuwekwa kwenye album yake. Na haraka haraka hapa anasema tayari kwenye album tegemea kuona collab yake na Wizkid, Davido, The Game kutoka Marekani, Alicia Keys, Wiz Khalifa, Snoop Dogg, ambao katika hao waliowasikia hapa kama Snoop, Wiz Khalifa, Snoop na Wiz Khalifa tumeona kipindi kile ameenda Marekani picha zao na nini.
Yeah. Yeah, wakiwa wote,
Kwa hiyo anasema sasa hivi focus yake ni kushindana na dunia, sio kushindana na wasanii wa ndani. Hataki kabisa kushindanishwa na wasanii wa hapa nyumbani.
yeah.
Zaidi anataka pengine watu wampambanishe na wasanii wa Nigeria. I mean, sio tu nimetaja Nigeria kwa sababu ndo wanaonekana sana, wasanii wa nje ya Tanzania kiufupi.
Yeah. Unajua ukiangalia sasa hivi Diamond kwa Afrika hapa kashafanya makubwa sana. Umeona akienda huko Sierra Leone anajaza. Yaani kwa Afrika anasema tayari wameshafanya makubwa na watu wameona. Kwa hiyo kwa sababu tayari kila Nigeria, kila Wizkid, Burna Boy, Davido wao washavuka mipaka. Nje ya mipaka ya Afrika wana wigo mpana sana. Kwa hiyo yeye pia focus yake sasa hivi anatazama duniani. Ndio maana pia anasema of course Mondi ni mkubwa sana. Kwa ukubwa wake kumpambanisha labda na msanii wa hapa naona kabisa sio sawa. Tukomae kufocus duniani. Kwa hiyo yeye anaona nguvu nyingi azipeleke huko, na kweli kama makolabo hayo yapo utaona kabisa na wasanii wakubwa. Naona. Kwa hiyo utaona ana ngoma nyingi sana, akaona atoe EP ili kupunguza, umeona, baadhi ya ngoma ili kwenye album yawe mawe kama hayo.
Kuna kitu amekizungumza, anasema kwa sasa hakuna msanii Tanzania ambaye anamfikia kwa sababu yeye ana kila kitu, anavaa na swag na nini, anacheza na talent, Mnyamwezi.
Anacheza Mnyamwezi.
Ameongea kwa ile pride anasema, au sio?
Ana brag.
Yeah. Kwa hiyo anasema ukimshindanisha na wasanii wa ndani ni kama unamuonea na unaikosea heshima industry ya muziki wa Tanzania, na hata yeye mwenyewe pia ni kama unamvunjia heshima kwa sababu ameshavuka hizo level. Akazungumzia masuala ya numbers kwenye digital platforms pia, akazungumza namna ambavyo collab zake pia, lakini yeye mwenyewe alivyo weza kuwa exposed, amejitahidi sana kusogea kimataifa zaidi. Ametaja baadhi ya nchi Afrika ambazo anaweza akaenda na akajaza pia mafanikio. Kuna sehemu anasema ukitaka tushindane basi tupime hata mafanikio, anaendesha gari gani, nakaa nyumba gani na mambo kama hayo.
Yeah. Labda kidogo uniweke sawa. Kwenye hapo kwenye kushindanishwa msanii na msanii, kuna mafanikio yale kwamba ya kimaendeleo ya kifedha, lakini pia kuna ile kwamba kutoa ngoma kali.
Yeah. Nani mwenye hits nyingi?
Hivi kuna ubaya yaani kuwashindanisha kwa ngoma baada ya ngoma? Mimi kama labda sina mafanikio makubwa, labda sina mafanikio makubwa sana ya kifedha, ila nina ngoma kali. Kuna ubaya labda kumkompea msanii ambaye ana mafanikio makubwa, yeye labda ana fedha nyingi kuliko huyu, ngoma kwa ngoma?
Sidhani kama kuna ubaya, lakini kwa alichokisema yeye hapendezwi, au sio, kuona kwamba pengine watu wanamshindanisha na wasanii ambao wanaona amewazidi kila kitu.
Okay.
Yaani kiufupi ni kwamba Tanzania hakuna wa kucompete na yeye kwa mafanikio alionayo, numbers ambazo anazo kwenye digital platforms zinaonekana pia.
Yeah. Of course, kafanikiwa sana.
Anasema kwamba haoni kama ni heshima, na tunaokosea mziki ama mashabiki pia wanaokosea mziki heshima kumshindanisha yeye na wasanii wa hapa. Na ndo hapo nitakuja kwenye swala la tuzo, ambapo amekataa kabisa yeye kuwekwa kwenye tuzo hizi ambazo zimeanzishwa na Wizara ya Habari, serikali pia kiujumla. Tulikwenda pale ukumbi wa Julius Nyerere kuzindua tuzo hizi.
Yeah.
Kuna wasanii pia walikuwepo, amegusia hilo swala pamoja na swala la mirabana.
Yeah.
Hapa nitaomba tumsikilize yeye mwenyewe kuliko sisi kuweka maneno, tusikilize ama turejee kile ambacho amekizungumza wakati anazungumza masuala ya tuzo na pia mirabaha.
Yeah. Okay.
Nafikiri unayo hiyo hapo.
Sehemu mabaa na sehemu zingine. Wana collect sehemu zote.
Vyanzo vile.
Kwa hiyo unasema kule simu zetu hazipigi kwa sababu zinapiga hapa channel media moja. Okay, na ukiacha hivyo, ukizungumza kama media, unazungumzia tuzo zinazokuja, wadau waliokuwepo katika tuzo ni wadau kutoka kwenye vyombo vya habari. Kama wapigi nyimbo yangu wananipa mimi tuzo. So yani it does not make sense. Mimi kwangu mimi naamini sana katika tuzo hii. Katika tuzo naamini tuzo ya kidijitali. Digital haikudanganyi mzee wangu. Kama nyimbo yako imebuma unajua kabisa namba ndogo. Sio Tanzania unapenda YouTube. Mimi naonaga ni tuzo tosha tu. Kama nyimbo sio ukiangalia nyimbo sio kila nyimbo mimi na views milioni 100. Sio kila nyimbo yangu mimi na views milioni 90 milioni 70. Sasa shughuli nyingine za mpaka milioni 10 tu. Kwa hiyo nikiona hii nyimbo hii Tanzania hawajaielewa. Hii nyimbo hawajaenda. Kwa hiyo kwangu mimi ile inanitosha. Lakini inafaa kwa wasanii wa wengine hapa nchini Tanzania inafaa sana, lakini focus yangu mimi personally na focus kwenye kupambana na watu wa nje ya Tanzania ili nilete heshima nchini Tanzania. Kwa hiyo ukineka unashindanisha na msanii wa Tanzania ni kama kunaenda kumkandamiza msanii mwenzangu, kwa sababu hata niweza. Hata niweza kwa sababu nina vigezo vingi sana vya kuiti.
Kwanza najua na talent na uwezo wa budget ya promotion, nacheza Mnyamwezi. Yaani na ukiona naitia natoa Iwe.
Full package.
Naeka EP ambayo ina nyimbo 10 na inaiti zote siku hiyo hiyo na kesho watu wanaimba.
Na kudere unaiweza.
Sasa ilivyo tuzo za watu kutoka katika media ndio wazitengeneze fani apewe fani apewe. Kuna ile kutazama na machoni. Tatoa EP yangu, natoa nyimbo zangu zitahiti, wewe utaona aibu kunipa tuzo zote saba hata kama nastahili. Sio mara kwa makini. Ila Unyamwezini ujue mtu anapewa na teki kachukua Billboard tuzo 13. Ila kibongo bongo pewe 13 kwa sababu inaonekana fulani atajisikiaje, ataona na nini. Sasa hiyo mambo kibinadamu mimi naona kama so fair, so fresh. Yaani naona kwanza, yani mimi naona kama yani mimi kwa sitaki kuonekana mkali nyumbani Tanzania. Sitaki kuonekana mkali. Sitaki kuonekana mkubwa kuliko msanii yote nchini Tanzania. Mimi sitaki. Sitaki kuonekana naweza kuliko msanii yote, sitaki. Mimi nataka kuonekana naweza kuliko msanii wa nchi nyingine. Mimi ndo nataka hivyo. Kwa hiyo na support tuzo ziwepo, lakini mimi personally I don't want to be nominated.
Oh yeah.
So hayo ni maneno ya Diamond Platnumz akizungumza kwamba hataki kuwa nominated. Yani hataki kutajwa kushindanishwa kwenye hizi tuzo ambazo zimeanzishwa mwaka huu, tuzo za muziki hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu yeye anasema hataki kushindanishwa na msanii yoyote hapa nyumbani. Yani hataki kuonekana mkubwa nyumbani kwa tafsiri nyingine, yani anataka aonekane mkubwa nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu maybe Tanzania ameshaimaliza sasa hivi na hakuna kitu ambacho unaweza ukamweka kama mtu ambaye anatosha kupambana naye, kwa sababu anasema anajiona kabisa akiingia anaweza akachukua tuzo zote.
Yeah.
Sasa kidogo itakuwa ni haya hata watoaji wa tuzo kusema wampe tuzo zote, kuona atajisikiaje. Ila nje ya Tanzania tuzo za nje unapewa tu kwa sababu kama unastahili unachukua kilicho chako.
Anasema kama mirahaba haumpi utampa tuzo.
Yes. Amegusia hiyo point na kumbuka kulikuwa na maswali mengi na mimi nikawaelewesha ile siku hapa watu namna ambavyo COSOTA walieleza walivyotumia ukusanyaji wa mirabaha.
Mm. Mm.
Walisema wametumia radio na TV peke yake kwa sasa, kwa kwanza.
Mm. Yeah. Mm.
I mean radio peke yake kwa kwanza, na baadhi ya maeneo ya wazi ambayo kidogo ilikuwa na changamoto.
Mm.
So Diamond anasema kwamba hai make sense kuona kwamba Wasafi na yeye pia wanakosekana kwenye listi ya waliopewa mirabaha kwa kigezo cha kwamba media yao moja tu ndio inayocheza nyimbo zao.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Lakini kingine anasema kama umeninyima mirabaha utanipa tuzo. Na amegusia pia waliopo katika kupendekeza nani apewe, nani anastahili, ni wadau wa media ambao ni watu sahihi, kwa sababu wao ndio wanacheza nyimbo na wanasikiliza nani ni msanii anafanya vizuri sasa hivi.
Mm. Yeah.
Kwa anasema kama hao hao wadau hawapigi nyimbo zangu watanipa tuzo kweli? Kwa ameona pengine hakuna haja, ama ni vitu ambavyo vimetrigger hiyo point yake ya kusema kwamba sasa hivi masuala ya tuzo za ndani wasimuingize, wamwache.
Mm. So kibongobongo wamsahau kwanza kwenye masuala ya tuzo, wamwache yeye na focus mbele.
Yeah.
Mm.
Kuna point nyingine hapa nitanukutu maneno, anasema unajua sisi wasanii wa Bongo tuna talent sana, lakini tunatakiwa kuacha ile mentality ya kushambuliana wenyewe kwa wenyewe.
Mm. Mm.
Tufikirie kwamba wale wenzetu wa Nigeria wanapiga sana, sisi tunatakiwa tushindane nao. Watu huku kwetu bwana hawana hasira na dunia, bali wana hasira na Diamond.
Mm. Mm.
Yani watu wanaumia, wanataka kupambana na Diamond na wame lose your focus ya kupambana kutoboa duniani.
Mm. Hilo ni jambo ambalo watu wanaongea sana. Kuna wakati pia Rayvanny aliposti kwamba inabidi tu focus kwenye kusapotiana wenyewe kwa wenyewe ili kwenda mbele zaidi, kwa sababu ukiangalia wenzetu wanashikana mikono kufika mbali.
Yeah.
Lakini unajua hili swala bwana ni gumu sana kulikataza. Yaani kuzuia watu wasikushambulie, yani ni ngumu kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake sana. Na pia kwa upande, unajua kuna baadhi ya wadau pia wamekuwa wakimtupia lawama Diamond kwamba yeye pia amekuwa pengine akibania baadhi ya watu wenzake, wasanii wenzake, labda pengine ukiwa una nguvu kidogo unampita atakukandamiza. Kuna baadhi ya watu walitoka pia akawa wanatupa lawama hizo kwa Mondi, lakini pia yeye leo amegusia kwamba hakuna haja pengine ya kuanza kuvutana wenyewe kwa wenyewe, kuanza pengine kukubishana, tukomae kupeleka mziki wetu mbele. Na kwa ambacho nimekiongea hapa ni kweli, umeona kama tukishikana kama taifa kupeleka mziki kimataifa inawezekana, kwa sababu hizi kubishana bishana hizi zinakuwa zinaua mziki.
That's right.
Mm.
Sasa kingine ambacho amekizungumza ni kuhusiana na bifi yake na Alikiba.
Mm.
Kwa muda mrefu sana, miaka mingi, tangu 2010 mpaka leo hii.
Yeah. Mm.
Kumbuka kuna, kwani kuanzia 2010 ndio ilikuja kuwa kubwa zaidi.
Mm.
Inafahamika kwamba hawa ni mahasimu wasiopatana.
Hatari.
Aliimba kwenye ngoma ya Nawaza akisema kwamba alikuja kugundua wanachogombania na Alikiba ni mashabiki tu, ni kama mambo ya kishamba.
Mm. Mm. Ushamba.
Sasa waliulizwa pia kuhusiana na chanzo ambacho Ali alishawahi kuzungumza kwenye moja ya interview zamani huko kwamba ilikuwa ni yeye kukasirika baada ya kufutwa kwenye wimbo wa Lala Salama, ambapo Diamond alimwomba ampigie.
Mm. Mm. Dar es Salaam. Eh.
Anasema Ali kwenye ile ninavyokumbuka, Ali alikuwa anasema kwamba walikutana studio and then Diamond akamwomba Alikiba ampigie zile sauti zake zile kwenye ni kama anapiga ad-libs anasema.
Mm. Mm.
So baada ya kurekod wimbo unatoka, Alikiba akaja kushangaa akafutwa.
Mm. Mm.
Alafu Diamond kaimba vile ambavyo Alikiba aliimba.
Mm.
Yani alifuta zile za Alikiba alafu akazifanya yeye vile vile ambavyo Alikiba alipita.
Mm. Yeah.
Sasa amegusia hili, nitamnukuu, anasema nilikuwa nataka tufanye nyimbo, so akanikuta studio KGT ambaye alikuwa producer wake, nikamwambia tufanye wimbo, nikamchezea Lala Salama, nikasema naweza kufuta verse ya pili alafu ukaingiza ya kwako, akawa anasema ni kama Alikiba alikuwa na sita sita hapo.
Mm.
Sasa mi nadhani sijui hakuwa tayari kwenye kufanya verse.
Mm.
Alichofanya akafanya adlibs, ndio hizo zile za kama unapita juu ya sauti ya mtu unaongeza vinjonjo fulani hivi.
Na Alikiba mbaya sana wa hizo.
Yes, hasa kwenye nyimbo anasema sasa kwenye nyimbo kufanya adlibs za juu haifai, hata shabiki yako akisikia atakuonaje. Kwa hiyo hakufanya verse, nikaona bora nifanye mwenyewe sasa, kwa sababu mimi nilitaka afanye verse, ila trust me sina shida na mtu yoyote.
Mm. Unajua alivyokuwa anaelezea leo tukio zima ni tukio dogo sana, kwa sababu ukiangalia baada ya pale mengi yaliendelea, bifu likawa zito na mpaka leo hakuna maelewano.
Yeah.
Ni kosa ambalo kiukweli ukiangalia alivyoelezea Diamond ni kosa dogo sana, ni jambo ambalo pengine lingeisha labda na
Dogo, yeah. Nafikiri labda ni kitu mawasiliano. Ndio maana nasema unavyoshindwa kumwambia mtu, labda kosa lake ni kwamba alitakiwa ampigie Ali, bwana naziondoa hizi kwa sababu nilikuwa nataka kufanya verse, so naona tu nipige mwenyewe kwa sababu 1 2 3.
Mm. Mm, mm. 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 Mm.
Lakini labda Alikiba alimind kufanyika kimya kimya, alafu na yeye akapita vile vile ambavyo Alikiba alipita kwa mujibu wa maelezo ya Alikiba pia.
Mm. Yeah. Yeah. Na kingine nafikiri baada ya kutokea hii issue watu wa pembeni pia walichochea sana ile swala.
Yeah.
Pengine wao waliona sio issue kubwa sana, lakini watu wakawa wanalishikilia. Labda niongee kidogo hapo Chris, maana nataka ni play sauti yake hapa akimsifia, akikubali vile ambavyo Alikiba anampa heshima yake Alikiba katika muziki, umeona?
Yes.
Sorry.
Watu ambaye hali na heshima yake ambayo,
Ngoja. Sorry.
Okay.
na nitakwambia kweli kabisa, mimi miongoni mwa watu ambaye hali na heshima yake ambayo nampaga kubwa. Tokea alivyotoka mpaka leo anapambana kuwepo pale. Kwa akili ndogo unaweza kuona jambo dogo, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Hakuna kitu kigumu kama ku maintain status. Kuna mheshimu sana kwenye hilo.
Yeah.
Tangia ametoka mpaka amefika kufika pale, ameweza ku maintain status yake mpaka leo akitajwa watu wanatajwa. Lakini sasa hapo kwenye mapishano ambayo alilazimishwa na mimi ilikuwa inaniuma kama sasa tunakaa tunagombana nini, do we have to fight?
Mm.
Na nilipotokea studio, nakumbuka nilikuwa niko studio, nilivyokuwa niko studio nikawa nataka kuna nyimbo nikasema tufanye nyimbo, tufanye nyimbo, kwa sina noma yani fresh. Tufanye nyimbo, kwani tufanye nyimbo pamoja yani hii love tu, mimi naona hivyo.
Mm. Mm.
So akanikuta studio na record kwa KGT, nikasema hey bwana tena siku hizi afu mimi niko na record kwa KGT afu alikuwa na producer zake. Tufanye nyimbo, kamplay nyimbo ya La Salama. Sasa mimi naweza nikafuta verse yangu ya pili ukaingiza verse.
Mm.
Akasema sasa mwenyewe nadhani labda hakuwa tayari kwenye kufanya na nini, kufanya verse.
Mm.
Achofanya alifanya hard lips tu za.
Ngoja nipeleke mbele kidogo.
Okay.
Kuna maana anafanya kazi kubwa ku maintain status. Kuna wakati mwingine tunamwambia kweli, mimi nafanya vizuri najua.
Mm.
Mkubwa najua.
Mm.
Nimezidi vitu vingi najua.
Mm.
Kwenye mambo tofauti tofauti nakubali kweli najua.
Mm.
Lakini kuna heshima yake nampa kwamba tangia mwanzo mpaka leo kwa maintain status. Kwa sababu alianza kutoka kabla yangu.
Mm.
Kwa ina maana anafanya kazi kubwa ku maintain status. Kuna wakati mwingine tunamwambia, wanasemaga unajua nikosea sana kufanya hicho kitu kwa sababu kinavunja heshima. Nikwambia unaweza kuweza kuvunja heshima, lakini huwezi kujua pengine ndo at least kinachomsaidia kuwepo kufanya hivyo.
Mm.
Sio kwa makini.
Yeah.
Kwa pengine labda makelele kuonekana tunashindanishwa asingekuwepo, pengine labda watu wasingekuwa na mtazamo kwenye mtazamo huo. So hata kama watu wamtengeneza mazingira ya kushindana mimi au kufanya nini, I still don't hate. I mean I take it positive.
Mm.
Yani kabisa, yani
Haya.
Inaweza kuja kutokea ile ya
Uko tayari kufanya naye collab mfano?
mimi nafanya.
Davido na Wizkid.
Eh?
Mimi na kwa nini sifanye nyimbo?
Yaani ikitokea mdau anakwambia mfanye collab wewe na Alikiba.
Mimi nishapiga simu management yake nikakatoa ndio show.
Ehe.
Okay.
Piga muulize hata waambie Hamza, mimi nilipiga simu tutaka ndio show. Nishamwalika kwenye show zangu mimi.
Mm.
Kabla hata za Wasafi Festival, zingine za nishamwalika kwenye show zangu. Mimi sina noma, yani fresh tu. Lakini sasa unajua pia kuna mentality fulani ambayo nafikiri Tanzania lazima tuifute kwamba ili wewe uonekane mkubwa sio kwa kuonekana unagombana na mtu. Yaani mimi sina noma yani. Yaani mimi fresh afu mimi kila mtu namheshimu kwenye upande wake. Ila mtu akitaka kunivunjia heshima, usitake kubadilisha unitotoshe.
Hapo ndio sikubali. Kwa sababu kila mtu achukue heshima. Unajua kila mtu ana heshima yake. Kuna vitu unavyofanya mchana mimi siwezi kuvifanya.
Kabisa.
Kuna vitu unavyofanya tambo huwezi kuvifanya, mimi siwezi kuvifanya. Kila mtu ana heshima yake. Ila mtu anapokuja ami kutaka kuchukua hata kidogo anachokifanya, mwingine akipandikiza chuki kama pia, yani wewe unaonekana pekee, haiwezekani. Sasa ukija kwenye reality ya kuonekana anafanya vizuri zaidi, ndio utaumia hapo.
Oh, yeah.
Na nitakupiga kwenye mauzo, nitakupiga kwenye kuperform, kwenye kupendeza, kwenye kutoa hit. Mimi na mayo ujue. Shai nyimbo zote 10 zote hit. Na zingine za kizungu. Watu wametoa albamu hapa, zimetoka albamu flop, hamna hata hit moja. Albamu imetoka hamna hit hata moja naitafuta. Alafu hao wanamuziki wengine wa kizazi kipya ambao wapya. Lakini nakuja kwenye engo nyingine, kwa nini nasema nakuwa kuna engo na Mheshimiwa Ali? Katoa albamu yake kapata nyimbo utu imeiti. Ila kabla yake kuna watu walitoa nyimbo ujue. Albamu umetoa haijaiti nyimbo hata moja, watu wanaacha albamu watu nyimbo tena zingine. Sasa jamani, tushikilie hapa kwenye foa yako.
Diamond Platnumz akizungumza kuhusiana na Alikiba, lakini anasema kuna watu wametoa album zimeflop. Album hakuna hit hata moja. Anyway, Diamond leo hajataka kuwa straight sana, amekuwa ni mtu wa mafumbo mafumbo sana.
Yeah.
Ukielewa kauli zake basi nawe utakuwa na mawazo yako ama unaelewa labda ni nani ambaye anazungumzwa, au sio? Ama ni kitu gani anakimaanisha.
Yeah, kabisa. Unajua of course utu mzee sopoa.
Utu ni hit song, yeah.
Yeah, na yeye amekubali hapa. Lakini anasema kuna wasanii wa kizazi kipya hapa.
Yeah.
Waliachia album hamna kitu.
Album imebuma wanasema. Kwa kauli za Diamond Platnumz.
Na hii kauli amerudia sana mara nyingi kwamba kuna watu wametoa album ila zimebuma, au walikuwa wanamlenga Harmonize ila kuna nilio.
Anyway, kairudia sana kusisitiza. Kwani mwaka jana nani ametoa album? Kuna Harmonize, kuna Alikiba.
Yeah.
Nani mwingine mwaka jana akatoa? Nani? Nani? Lady Jaydee. Imetoka mwaka jana Lady Jaydee.
Dide Rapture.
Rapture pia na nini.
Lakini kwa kawaida
Kwa tafsiri ilivyo tu, kwa mazingira yalivyo, hawezi kuwazungumza hao.
hawezi kuwazungumza hao.
Kwa hiyo wote nadhani hapa watakuwa wanadhani labda wanazungumza high school, au sio, ambayo imetoka pia mwaka jana, na wengi tulikuwa tunasubiri kuona itakuwaje, kwa sababu wote watatu Alikiba, Diamond, Harmonize walitangaza kutoa album mwaka mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakawa wanasubiri, akaanza Ali, akaja Harmonize, au sio?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tuone, ama, I mean, nadhani hata wewe pia utakuwa na mtazamo wako, lakini wengi wamedhani hivyo kwamba maybe ilikuwa ni Harmonize anazungumzwa hapo.
Yeah. Na hapo kidogo anasema unatoa album alafu hapo hapo tena ushika vitu vingine. Yaani kwamba au focus na album tu. Umetoa album alafu baada hapo tena unashika vitu vingine, maana una lose focus.
Mambo mengine. Yeah. Speaking of Harmonize, amezungumza hili na amelijibu kijuujuu tu kwa yale ambayo Harmonize alizungumza pale airport, akisema kwamba mikataba ya WCB ni ya kinyonyaji, watu wanachukua 60%, msanii anabaki na 40%.
Yeah. Yeah.
Kama itoshi pia akaplay zile voice note ambazo alikuwa akizungumza na Rayvanny, na wakawa wanazungumzia uongozi wa WCB na vingi sana ambavyo alivizungumza pale.
Yeah.
Sasa Diamond anasema kwamba yeye hajafuatilia wala hakusikia hiyo kitu. Yaani mbali na ukubwa wa ile story ilivyokuwa kabisa, anasema hakusikia.
Okay.
Nilichokielewa ni kwamba sio kusikia, la Diamond amejaribu kwamba labda hakutaka kuizungumza hii issue.
Asilizungumze ya.
So unajua kuna yale majibu ya no comment ama sijisikii kuzungumza. Hajataka kusema hivyo, zaidi tu ameamua kuchagua njia nyingine ya kusema kwamba sikufuatilia na sikusikiliza. Lakini anasema kama mtu ameamua kusema hivyo basi ni yeye. Ila anasema WCB katika bara hili la Afrika ni lebo ambayo inawabeba sana wasanii wake. Kwa hiyo ni kama amepindua kauli ya kusema mikataba sio ya kinyonyaji.
Yeah, ni kweli. Unajua ni jambo ambalo asilimia kubwa ya watu walikuwa na hamu ya kusikia Diamond atajibuje, kwa sababu zile ambavyo waliongea Harmonize moja kwa moja kabisa alikwenda straight, umeona, yakawa ameongea vitu vingi sana, na kuanzia kipindi kile mpaka kabla ya leo Diamond hajawahi kujibu popote pale.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri watu walikuwa na hamu pengine ya kusikia katika hilo atajibu vipi, lakini yeye nafikiri ameona
Amechagua kukaa kimya.
yani si sawa pengine kwanza tena kulizungumza na kulijibu, maana akaamua kuliacha.
Vitu vingi sana ni kuhusiana na mahusiano yake na Zuchu ambayo amekanusha kwamba wao hawadate. Ingawa ndio hivyo kuna zile aibu za hapa na pale, lakini kuna video jana tumeiona imesambaa mtandaoni, Zuchu akisema Kelvin, yani umenitumia unanipa 10,000.
Niangalia hapa clip. Yeah. Ya bwa Kelvin. Yeah.
Sauti ama kicheko kinachosikika pale ni cha Diamond. Sijui labda kuna siku, lakini kwa wote ambao tunafuatilia mambo tunafahamu kuna kitu kinaendelea baina yao.
Yeah, kile kicheko mwanangu cha kwake.
Kile kicheko ni sauti ya Diamond, alafu wapo kitandani.
Au tuseme pale kwa Zuchu kuna mtu anaitwa Kelvin ana sauti kama ya Diamond.
Ana kicheko.
Au tuseme kwa sababu unajua hatujamuona na watu wana Sauti mtu anaweza kaigiza sauti ya mtu, unaelewa.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja anaigiza sauti ya Diamond.
Kwa hiyo sasa pale kitandani ndani alikuwa anafanya nini na Zuchu?
Kelvin.
Kelvin anafanya nini? Kwa ndo boyfriend wake.
Si ndo kampa 10,000.
Kwa boyfriend wa Zuchu ana uwezo wa kuigiza sauti ya Diamond.
Unajua labda kwa sababu ni bosi wa mtu wake, kwa hiyo anamsikiliza sana. Unajua kicheko sometimes vinafanana vicheko. So maybe Kelvin anavocheka ni kama Diamond, kwa sababu Diamond kasema hapana.
Hajaulizwa by the way kuhusiana na hiyo video.
Hajaulizwa, lakini amesema hawana mahusiano. Walikuwa wanaulizwa maswali pale na Tambwe.
Yes or no, mambo ya yes or no, yeah.
Sema kuna maeneo kama vile kwa Goma pale.
Wanagota, unajua ukimwangalia Zuchu pia alikuwa anachokisema Diamond ndio hicho hicho na yeye anakisema, au sio? Kwa hiyo alikuwa hana power ya kusema yeye aongee chochote zaidi tu ya kusikiliza anachojibu Diamond, basi ndio hicho hicho na yeye ata.
Ile mshe kutamaniana pale kama wakasita hivi. Kuwa na hisia, yani kuwa na hisia yani za kimapenzi.
Yeah. By the way, Zuchu na Mbosso waliingia kumjoin Diamond wakati ambapo anacheza zile ngoma na nini, kwa sababu wote wameshirikishwa kwenye EP.
Yeah.
Kwa hiyo Mbosso akaja pale na Zuchu naye akawa amekuja hapo. Ndio maana Zuchu naye pia akawa ameulizwa hayo maswali kuhusiana na hizo tetesi za mahusiano kati yake na Diamond Platnumz. Sasa ni mengi ambayo of course watu watakuwa wameanza kuyafikiria baada ya hii interview kwenda. Nadhani na wewe pia una nafasi yako ya kujudge kimpango wako kwa hiki ambacho umekisikia kutoka kwa Diamond. Lakini kama ulimwangalia vizuri Diamond wakati anazungumza kuhusu Zuchu, sura inaongea vitu vingi unajua.
Wote wawili. Kuna wakati kama vile Zuchu alikuwa anakataa maswali.
Yeah.
Amigel alikuwa anampiga sana Zuchu maswali. Alafu kama vile yani unaona kabisa mbona huyu amenikomalia. Yaani ukiwaangalia usoni afu anasema hamna bwana, unajua
Haya ni maswali ambayo Diamond amejibu katika njia ambayo sio serious sana.
kwambia sisi kama taasisi, unajua taasisi, akaambua Zuchu inasemekana ni mjamzito. Sisi kama taasisi hatujui. Atuambie kabisa.
Walikuwa kuna comedy fulani wanauleta.
Kama tayari basi show zote zisimame. Umeona kama kweli mjamzito. Kwa hiyo anavyojibu, mimi kiukweli nishai kushuhudia interview za Diamond nyuma kabisa na Zuchu kipindi kile anatoka Zuchu, jinsi ambavyo alivyokuwa anazungumza Diamond na Zuchu tofauti na leo. Yaani kuna namna unaona kabisa, yani kuna hali unajua imebadilika kwa mtazamo, ukiwaangalia wanavyoongea, ukiwaangalia machoni, unaona kabisa hapa kuna kitu kipo tofauti na mwanzoni.
Imebadilika.
Watu ni mashahidi. Kipindi Zuchu anatoka, ukiona interview labda Diamond yupo labda hivi anahojiwa au Zuchu, jinsi ambavyo wanavyoongea unaona kabisa hapa hapa hamna nini.
Ni mtu na bosi wake.
Lakini
Kuna walaki.
sasa hivi kuna kitu ndugu yangu. Na huyu Kelvin ni nani huyu?
Anyway, tutakuja tu kufahamu siku, lakini kitu kingine ambacho ameulizwa Zuchu ni kuhusiana na Mama Dangote ambaye ni kweli kama unfollow Zuchu. Labda unfollow wakati sasa hivi sisi tunamaliza kuongea hapa.
Zuchu alikataa pale.
Zuchu kaikataa, tukaja sisi kuprove kuangalia bado Mama Dangote hamfollow Zuchu, yani kama unfollow, au sio? So sijui labda na kuna shida ama kama wengi ambavyo wanadhani, ingawa Mama Dangote leo alipost ile promo ya wimbo wao ule Mtasubiri.
Yani ile imekuja kuwafanya watu wasielewe sasa, kwa sababu jana ilikuwa tofauti, wakahisi labda bi mkubwa hajabariki haya mahusiano.
Na ndio inavyodaiwa, imekuwa kwa muda mrefu chini chini, sasa hivi ndio imekuja mitandaoni pia kwamba Mama Dangote hakubaliani na Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu.
Umeona? Lakini bwana mimi mwenyewe mwanangu, unajua jinsi ambavyo leo alikuwa anajibu pale,
Hujaridhika kabisa.
nafsi yangu inaona kabisa inaniambia hapana bwana, nafsi yangu inakataa. Siwezi kulazimisha kama kuna mahusiano, lakini ninavyoona kabisa nafsi yangu inaniambia kabisa hapana, kwa sababu kuna maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa, mshae kutamaniana, mshae kufikiri kaa pamoja, yaani kuna jinsi ambavyo wanavyojibu, sema yes or no.
Yeah. Kuna kitu kipo.
Anasema unajua bwana, mambo ya kifamilia hayo, mambo ya kimila, kama familia
Kuna mmoja akaulizwa kama ikitokea kumuoa na nini utaweza kuja kumuoa.
akasema mambo ya kifamilia ya kimila hayo, zikikaa kuna baadhi ya maswali unajua alikuwa jibu yes or no, alikuwa na sita unajua.
Tutaangalia sijui dini, mila na nini.
Kwa hiyo naona kabisa kuna namna ambayo ipo, labda tu yani labda tu hajataka kuweka hadharani, sema tunaona vitendo, tunaona kipindi kile vile yani kidole kile, zile video zile unajua kile kidole dole gumba lile la bwana, zile kucha zile tunazijua.
Nafikiri hayo ni majibu tosha. Yeah. Kidole kwenye mdomo wa Zuchu.
Umeona sauti ya Kelvin vile vile, kile kicheko ndugu yangu.
Yeah. Anyway, una kazi pia na wewe ya kusema hapa kama mfuatilia interview hii umetazamaje?
Wewe sina hiyo.
Sisi leo ama mimi binafsi nilichokigundua ni kwamba Diamond leo alikuja na mambo makubwa mawili. La kwanza, hakutaka kuwazungumzia vibaya watu ambao tunaamini hapatani nao. Mfano mzuri Alikiba, lakini Harmonize.
La pili, kwenye engo ya mahusiano yake hajataka kuyaweka hivyo kama watu ambao wanaamini zaidi tu ya kuleta kama jokes na nini, kuonesha kama hakuna kitu.
Yeah. Yeah.
Lakini lingine la tatu ambalo bila kulisahau ni kwamba amekuja kuonyesha kwamba level aliyofika sasa hivi ni kubwa sana kiasi kwamba kuna baadhi ya vitu inabidi aache kabisa kudili navyo wala kuvizungumzia. Ndio maana anasema focus yake sasa hivi ni kwenda duniani.
Yeah, ni kweli.
Alijiandaa kwenda Afrika, ashaifikia Afrika. Sasa hivi anakusanya nguvu kwa ajili ya kupambana kidunia.
Yeah, na kingine viwili vingine, kwa mfano issue ya Lulu na Rayvanny. Amesema Vani Eliza.
Kaipiga, kaipindua hiyo.
Kuna kina Eliza wengi na kuna kina Vani, labda Dulivani.
Vani wengi.
Na kingine unajua ilikuwa ni taarifa za Rayvanny kutoka WCB. Umeona ameelezea kwamba sio kweli na amemsifia sana Rayvanny kwamba ana heshima.
Yeah.
Na hata kama Rayvanny labda akitoka pale utaona amemvunjia heshima. Kuna watu ni watovu wa nidhamu. Ameongelea masuala ya nidhamu kwamba kuna mtu huwezi muona Rayvanny labda anajitoa ananivunjia heshima nini. So maybe labda kipindi kile Harmonize
Alafu ametumia neno fulani kibwegebwege, anaondoka kibwegebwege na kwenda kuanzisha lebo.
kibwegebwege unajua. Yeah, kwa hiyo maongezi yake yale ambayo ameyazungumza ukiyasikiliza pengine anarifaa yale ambayo Harmonize alifanya nyuma, kabla ilimuuma sana, ametoka kwa kutokuwa na nidhamu, ameongea huko nini. Kwa hiyo anasema Rayvanny hata akitoka, maana watu wanakuwa, hata akitoka Rayvanny huwezi kumuona anafanya utovu wa nidhamu, kibwegebwege, kutokuwa na heshima. Kwa hiyo ameongea vitu vingi sana, masuala ya Wasafi Beti, kutokuposti nini, kutokuwa katika foa alikuwa na hiyo. Kwa hiyo amempa baraka kwamba hata kama akitoka Rayvanny huwezi kuona anavunja heshima kama wengine ambavyo wanafanya.
Anyway, una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia tukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii. Tunatumia Simulizi na Sauti Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Hapa YouTube subscribe ili tuendelee kupiga mastori na uendelee kushuhudia mambo mengine mengi sana ambayo tunayaleta hapa kila siku.
Sito twamsaka Kelvin.
Kelvin.
Twamtafuta Kelvin popote ulipo.